Kama taarifa za jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya Suala Nyeti. Leo studioni tuko naye Ledama Olekina ambaye ni seneta wa kaunti ya Narok. Hujambo seneta?
Si jambo dadangu, vipi habari siku mingi?
Na salama sana. Naona umekuja umejiami kweli kweli.
Lazima. Unajua hii ni mambo ambaye inahitaji Wakenya waelewe kinagaubaga, ili ndio maswali ikiulizwa tunauliza maswali ambaye tunaweza kujibu.
Naam, shukran sana. Haya, shukran sana kwa kuwa nasi. Tuko naye pia Benson Ochieng ambaye ni mwanamazingira. Hujambo?
Sijambo dada.
Naam, umeridhika na jinsi mazingira yetu yalivyo kwa hivi sasa, hata hasa katika vyanzo vya maji?
Sijaridhika sababu bado tunaona changamoto mingi ambazo hatujazitatua.
Naam, utakuwa ukitueleza
Tuna imani lakini ya
Naam? Naam.
kwamba tutapata mwelekeo mzuri kutatua hizi shida tuko nazo kuhusu mazingira zetu.
Naam, shukran sana kwa kuwa nasi. Labda nianze nawe seneta. Je, tunapozungumza kuhusu uhifadhi wa msitu wa Mau na changamoto ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kutoka msituni humo, ni historia ambayo inaanzia wapi? Ni vipi wale maskoto walijipata katika msitu wa Mau?
Ya kwanza kabisa mimi nahuzunika sana kwa sababu hii ni jambo ambaye imetuumiza sisi Wamasai, wakaaji wa Narok kwa miaka nenda miaka rudi. Historia hii ilianza zamani kuanzia mwaka wa 1960 ambayo Wamasai walitaka waweze kugawiwa mashamba yao ili kwa kibinafsi na pia kwa ile njia ya kufanya kama iwe group ranches. Na wakati huo katika hiyo area kulitokea kama group ranches ambazo zilikuwa tano ambazo zilipatiwa sehemu yao, na kuna pia viongozi wachache wa enzi zile za zamani ambaye pia hao walipata mashamba yao. Lakini wakati huo pia tulikuwa na Ndorobo, wanandorobo ambayo wanaitwa Ogiek, ambaye walikuwa tangu mwaka wa 1932 walikuwa wanaishi kule katika msitu ule wa Mau. Sasa wakati ile ilipofika mwaka wa 1976 kulikuwa na jukumu ya serikali. Wakati wa Masai walisema wao wanataka kuwa na hii adjudication section yao, wakasema kuna shamba ambaye ilikuwa itakatwa ili iweze kupatiwa wale Wandorobo. Shida ilianzia hapo, kwa sababu wakati hiyo shamba ilitolewa katika ile trust land, kuna sehemu ambayo ilisemekana hii itakuwa tutawapatia ile familia 9,000 ya Ndorobo. Hapo ndio shida ilitokea. Zile mashamba ambazo zilikuwa group ranch zilikuwa zinajulikana hasa ni eka ngapi. Kulikuwa na group ranch ambayo ilikuwa inaitwa Sisian, kulikuwa na ingine inaitwa Ngaroni, kulikuwa na ingine inaitwa Enegishomi, kulikuwa na ingine inaitwa Nosokon na kulikuwa na ingine inaitwa Reyo. Utakuta zingine kama pengine hiyo inaitwa Reyo, unakuta ni kama ni wazee wawili watatu walikutana pamoja wakasema pia sisi tutakuwa na group ranch. Shida ile ambayo ilitokea, kuna ile sehemu ambaye, kwa sababu kabla hii msitu wote na hii area yote ijaanza kukatakatwa, ilikuwa eka 142,000 hekta. Sasa kuna ile sehemu ambayo ilitolewa ikapatiwa iwe ni kwa zile group ranches, na Wamasai pia wakapatiwa shamba yao, lakini kuna ile sehemu ambaye iliwachwa kama ni forest reserve ambaye iko na mahali ile ambaye inahifadhi mazingira yetu, maji, iko na kitu ambaye kwa Kimasai tunasema engongwankare, mahali maji ambaye inatoka ya karibu mito 12. Wakati ile Wamasai walipatiwa sehemu yao, kuna adjudication nyingine section ambaye ilitolewa ambaye haikuwa imekubaliwa itolewe, ambaye ilitolewa hasa sana na wale ambaye walikuwa serikalini. Hiyo ni pande ile ya juu ya sehemu ya inaitwa Olpusumoru. Wakati hiyo ilitolewa, wakatoa adjudication section 4. Zile adjudication section zilitolewa 4 hazikuwa na kibali yoyote katika sheria ya Kenya. Wakati huo sasa ndio ukaona wale mabwenyenye viongozi ambaye walikuwa naishi, walikuwa wanaongoza hii nchi kama kina Zakayo Cheruiyot, kuna hata mafamilia ya Moi, kuna pia wale ambayo walikuwa ni maministers hapo hivyo wakaanza kujipatia mashamba yao. Ilipofika mwaka 1986 Aliyekuwa rais wa Kenya, mzee Moi, Arap Moi, akatoa Boundary Commission ya former ni chief ambaye alikuwa anaitwa Paramount Chief Ole Ntutu, ambaye pia alikuwa mbunge wa Narok South. Akasema sasa nyinyi nataka muende ndio muanze kutazama, muangalie sehemu yote ile ambaye ni bado ni msitu, na muweke hiyo boundary vizuri, ndio tuweze kujua ya kwamba hii ndio boundary na hapa ndio inafika. Hapo ukora ikaanza kuingia, kwa sababu ilipofika mwaka wa 1990 hiyo boundary ya Ole Ntutu ilichukuliwa na ikasemekana ni ya haki. Lakini wakati huo wale watu ambayo wanasema walinunua mashamba ya Mau, mahali ambayo walinunua hiyo mashamba yao ni kutoka kwa wale ambao walikuwa na group ranches. Lakini wakati ile mpaka ya Ole Ntutu ilikuwa inatolewa, kuna watu waliingia na ukora wakaanza kuextend zile group ranches tano. Unakumbuka group ranch ya kwanza maybe ilikuwa na hektari 500, inafanywa double, inakuwa hekta 1000. Hiyo inaanza kukula msitu. Ile ingine ambayo ilikuwa ni hekari 1000 inakuwa hekari 9000. Ingine ni hekari 2000 inakuwa 15,000. Hapo sasa watu wakaanza kufanya ukora, lakini hii ni kitu ambaye wakati task force ilitolewa kuchunguza maneno ya Mau, sheria ilirudi ikasema, na hiyo task force imekuwa ikilala bungeni, iliteboliwa bungeni karibu mwaka I think 2005 or something like that. Ilipowekwa hapo iliendelea tu kuwa na nini na vumbi, kwa sababu ilikuwa inapiga wale watu ambaye ndio walikuwa katika serikali. Unakuta katika ile task force ule mtu ambaye, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mbunge wa Baringo, I think Baringo Central, alikuwa anaitwa Mwaita. Mwaita unakuta amejiweka, amejikatia ile shamba ya huko Mau, ameandika hiyo jina yake Sami Mwaita, Mwaita Sami, na ile ID namba yake moja. Hii shida si kitu ambaye imekuja. Sasa watu wakaanza kukuja. Ukiangalia pande sehemu ya Mau kuna blocks tatu. Block zote za Mau ni block 23. Hizi za Masai kuna block tatu. Kuna Transmara block, kuna hii block ingine ya Masai Mau, na kuna block hii ya pande ile ya Olpusimoru. Na kwa sasa wanaona wanasema hizi zote ni nini? Ni block moja. Hapo sasa ndio watu wakaanza kuingia. Watu wanaingia. Mtu anajifanya tu ako na title deed aingie, lakini hakukuwa na hizo title deed hata kidogo. Mtu akitaka kujua ukweli ni lazima aende kwa ule surveyor aangalie katika ile mpaka ambaye ilikuwa imewekwa vizuri na ambaye ilihakikishwa na ile task force ya Ole Ntutu. Ingalao wengine wanasema ni kuwama mmoja, wakati ilipofika ni ile mpaka ya Ole Ntutu, pia hao waliingia ndani kidogo, kwa sababu zamani tulikuwa na Narok County Council. Narok County Council, nakumbuka mzee mmoja alikuwa anaitwa Hassan Ole Kamwaro ambaye ndio alikuwa chairman wa Narok County Council. Walikuwa wamesema sasa juu tuko na msitu huu, uko na maji mzuri, tuko na Masai Mara iko hapa, tutoe a tourist attraction ndio ishikane mpaka na Masai Mara. Hiyo ilikuwa imelinganisha kabisa na ile mipaka ya zile group ranches za kwanza. Hata hii maneno ya chai, hiyo yote ni ukora. Hakukuwa na boundary ya chai. Hii kitu ambayo mnasikia inasemekana sijui ni cut line, hiyo ni ukora. Ile kitu ambayo tunajua ambayo iko katika ile task force report ile ambayo ilitolewa wakati ile hii maneno ambayo ya Mau ilikuwa kubwa sana, ilikuwa very clear.
Na
Waliangalia ile mpaka ambayo ilitolewa na ile Presidential Commission ambayo ilikuwa imesetiwa up na the former President Daniel Arap Moi.
kwa hivyo Ledama, nikurudishe kidogo nyuma.
Kwa sasa Zubeda, nikueleze.
Naam, nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Kwanza hiyo ardhi ambayo unasema kwamba ilikuwa imetengewa wanajamii pia ilichukuliwa? Wanaishi wapi wale ambao wanaishi katika msitu wa Mau?
Ile sasa ilifanyika hivi ndio ilifanyika. Unajua ile shida ambayo tuko naye Kenya, hasa sisi wa Masai, hii maneno ya matitle deed sisi hatufahamu umuhimu wake ni nini. Unakuta mzee ameishi shamba yake mpaka hata hapa Karen mzee mmoja Masai ameishi, lakini mtu mwingine mjuaji amekuja ameenda Land Control Board pale amepatiwa title, amekuja anatoa Masai kwa shamba yake na ambaye alikuwa anaishi. Wale ambaye ile ardhi ambaye ilikuwa imetengwa kidogo, nakumbuka sijui kama ilikuwa mwaka wa 1990 ndio iweze kuresettle wale Ndorobo ambaye walikuwa wamespread Wametawanyika katika msitu, wale ambayo walikuwa wanatakiwa kusetoliwa hapo, they were not settled. Na ningependa niwarudishe Wakenya nyuma kidogo. Hii kazi ya kutoa watu wale ambayo waliingia kwa msitu wa Mau haikuanza jana. Ya kwanza kabisa ni wakati wa President Daniel Arap Moi. 1984 to 1986, the first eviction ya watu wa kutoka Mau. Lakini sasa Zubeda, imefika wakati ambao watu watakufa. Na watu wanakufa kwa sababu hakuna maji. Ukame umekuja umemaliza. Ukifika karibu mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukipita kama ni Masaini, mahali watu ambao wamezoea kuishi vizuri, hata saa zingine kama hana pesa wanakula ile miti ya msituni ama wanapeleka nini kitu ambaye tunaitwa linka asubuhi, wakati ile miti inateremsha maji, unapeleka ng'ombe wako akule hata kama hakuna maji. Sasa hii hakuna, na hiyo ndio kitu imetumiza. Ukiangalia Narok Town wakati kunanyesha, kwa sababu ya ile activities, human activities, huko juu miti zimekatwa. Hii maneno ya ufisadi imeingia watu mpaka kwa mishipa. Hiyo ndio kitu ambayo inatuumiza sasa sana, dada yangu Zubeda. Miti zimekatwa zote, maji imekuja, mito zimekauka, imefurika. Imefika mahali ya kwamba lazima sasa tujiulize kweli, sisi ambayo tumezaliwa, ambaye tuko nchi hii wakati wa sasa, kwani ni sisi ndio binadamu wa mwisho? Ama lazima tuwakumbuke wale vizazi vya kesho ambayo watakuja. Saa hizi ukiteremka, ukitembea pande zile za pwani, juzi nilikuwa kule kunaitwa Mzima Spring, maji inatiririka mzuri kabisa, msitu zimehifadhiwa, lakini hii maneno ya siasa na kuja kuleta watu ili uweze kuweza kuchaguliwa kama kiongozi, hiyo ndio shida. Na mimi nataka kuchallenge watu wote wale ambao watasema Wamaasai wanaleta shida kujaribu kupiga hii jamii ya Wakalenjin.
Naam. Naam, na
Wakenya wote wamesoma sasa.
tutarudi kwako Ledama, kwa sababu kuna wengi wanauliza, kwani unazungumza ni kana kwamba ni Wamasai peke yake ndio wanaolengwa. Utakuwa ukitujibia swali hilo, lakini wacha nimshirikishe mwenzako Benson ambaye yuko katika studio zetu pia. Benson, kwa kuangalia hali ilivyo katika msitu wa Mau, unaweza kutueleza nini? Je, endapo kila mmoja angeondoka msituni humo, tungerudi kupata hali ya kawaida?
Yenyewe shida ya Mau imekuwa kama ugonjwa wa saratani ambayo inakula nchi yetu ya Kenya polepole pole. Na inafika wakati lazima tuamue, kama vile ugonjwa hiyo ikiingia kwa mwili, saa zingine inakubidi upoteze tuseme mguu ama mkono ili uokoe maisha yako. Na hii ndiyo jambo moja lazima sisi kama Wakenya tuelewe vizuri. Imefika wakati lazima tuseme we bite the bullet na kusema ya kwamba kitu cha kwanza kabisa kufanya ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanaishi kwa Mau Forest ama katika hiyo misitu watoke nje ama watolewe. Shida yetu Kenya si ukosefu wa sheria, bali ni serikali kukosa msimamo ama kusimama kidete katika jambo muhimu kama hii ya Mau. Inaonekana siasa huwa inachukua chanzo cha mbele katika kila jambo muhimu. Na hii jambo ya maendeleo endelevu ambayo tunaifuatilia katika hii mjadala wa Mau ni jambo muhimu sana, sababu hata katika constitution yetu ama katiba chapter 5 tumeeleza vizuri ya kwamba sisi kama Wakenya value moja muhimu ambayo tumecommit ama tumesisitiza sana katika sheria yetu ni maendeleo endelevu na kuhakikisha ya kwamba katika mipangilio yetu ya kutafuta maendeleo tunazingatia hii mambo ya kuhakikisha ya kwamba tumehifadhi mazingira yetu na tumefanya mpangilio yetu kinagaubaga vile inatakikana. Na ni kama tumekosa msimamo mzuri katika hii jambo ya Mau, na yale yote seneta ameziangazia ndio zinaonekana zinachukua kipao cha mbele ama nafasi ya mbele katika hii mpangilio.
Naam, Benson, nitarudi kwako utueleze zaidi. Pia tuko naye Seneta Ledama Olekina hapa studioni, atakuwa akitueleza mengi zaidi, na naona pia wewe mwenyewe umeanza kuchangia. Tutakuwa tukielekeza kauli zako kwa wageni wetu ambao wapo studioni, lakini usiende mbali.